Bora ya gospel Ninashukuru ya Samuel William.
Samuel William, makofi kwake. Makofi kwake Samuel William tafadhali. Nyimbo bora hii.
Inaleta uzima, neema ya Baba.
Samuel.
Nakuona umekata tamaa, nafsi imechoka, huoni tena kuendelea, moyo umesinyaa, but taratibu ndo mwendo mdogo mdogo utafika, yeah. Subira yavuta heri na yako itafika, usikate tamaa.
Okay, mpenzi mtazamaji wa Angel TV, tuko hapa hapa Grand Inn Hotel ambapo siku ya leo tuzo za Vwawa FM Award 2024 zinatolewa hapa siku ya leo na zimetolewa. Actually niko na moja kati ya watu ambao wamepokea tuzo hizo ni Samuel ambaye amepokea tuzo ya wimbo wa Injili bora, wale watu ambao uwepo wa Mungu uko pamoja na sisi. Siku ya leo bana, tulikuwa na uwepo wa Mungu na nguvu za Mungu kwa wingi sana. Samuel, karibu sana Angel TV.
Thank you so much.
Karibu sana, karibu sana.
Thank you so much. Nice to meet you.
Nice to meet you.
Yes, we're cool.
Same to me. How do you feel to get this award today?
I feel good tonight. And first of all, I thank God because of this award, and I thank all majority who was been walionichagua kifupi kwa ajili ya kupata hiki kitu.
Yeah.
Nawashukuru sana na Mungu aweze kuwabariki. Kwa hiyo I'm enjoying na nashukuru sana Mungu kwa kunipa nafasi hii ya wakati mwingine tena kupata kitu kama hichi. Yes.
Umepata kile ambacho ulikuwa una expect kupata siku ya leo lakini?
I have been not expecting for kwa sababu unajua unapofanya kitu kama hiki, wale ambao wapo kwenye maandalizi na wapiga kura ndo wanaojua, kwa sababu vitu tulikuwa tuonyeshwi wazi kwamba nani ana ngapi, nani ana ngapi, lakini mwisho wa siku na mimi nimekuwa surprised kuona naitwa kupokea kitu kama hichi.
Yeah.
Kwa hivyo namshukuru Mungu kwenye hilo. Yes.
Okay, so what is your inspired or who is your inspired person who inspired you to be one of the someone who participates in this award?
Concerning with that something, I can say nobody is my inspiration, but I remember something since way back at the beginning, I started to sing myself at Sunday schools, at church there.
Yeah.
So I can say that nobody have been inspiring me to do this, but only God knows, kwa sababu ni kipawa ambacho nahisi nilizaliwa nacho, ila wapo watu ambao nafurahia jinsi ya ufanyaji wao wa kazi na mengi ya kujifunza, na as you know we learn something for each other. Kila siku tunajifunza vitu kutoka kwa wengine. So very grateful to catch this something so great for front of God.
Yeah. Okay, ni nini hasa unachohisi kimesababisha, labda kazi gani ambayo imesababisha wewe upate tuzo hii siku ya leo?
Wimbo ambao uliingia kwenye category ni huu ambao unaonekana hapa, unaitwa Ninashukuru, lakini tumeshafanya tayari kazi nyingi ambazo zinaonekana kwenye mitandao ya kijamii as Samuel William Official.
Yeah.
Ni kazi nyingi, lakini leo hii ndo ambayo ilichaguliwa kuingia pale ambapo nilikuwa nominated, na bahati nzuri Mungu amesaidia, imeweza kuonekana ni bora zaidi, na sio kwamba wenzangu walikuwa sio bora kuliko mimi. Mimi mwenyewe nilikuwa nimejiandaa kuja kuwasindikiza wenzangu na kuwapa hongera, nilijipanga hilo psychological, but instead of that Mungu akaleta kitu kingine, nikawa ni mimi.
Yeah.
So I thank that so much.
Lakini unaambia nini wale wasanii wa nyimbo za Injili ambao wanaamini kwamba kushiriki mambo ya tuzo au kujiona kama ni wasanii au ni watu ambao wanahudumu lakini bado wanawania katika tuzo hizi, wanaona kama ni mambo ambayo ni ya kidunia ama tunasema ni mambo ambayo labda hayaruhusiwi kibiblia?
What I can say, these things is just more than passion. Hivi vitu ni tofauti sana na mtu unavyoweza kufeel binadamu kwamba ina passion na kitu fulani kitu fulani. Hapana, mimi kwa sababu Biblia sio ina Mungu ameagiza kwamba hivi vitu tutapata 100 duniani, 100 mbinguni. Nikipata tuzo kama hii duniani ambayo inaashiria kwamba nimegeiwa kama mtu ambaye nilifanya wimbo bora wa mwaka, inaashiria pia kwamba kama ninapata tuzo hizi mbinguni, je, tuzo za mbinguni?
It's more than.
More than, yeah.
So hizi ni indication nzuri, wala hazina utata. Kwa mfano nikishika hiki kitu nikampelekea mama yangu Yanda, nikasema mama, tulifanya hivi na hivi, nikachaguliwa kwa hivi hivi, ata bless au atasema tupa ni dhambi?
Ah, tabrace kiukweli, yeah.
Ata bless. So kilichobarikiwa kimebarikiwa. Yes.
Okay, unaweza kidogo ukatuimbia vesi kidogo za ninashukuru. Yeah, japo kidogo. Yeah.
Umeni surprise sana, umeni surprise sana, lakini has no effect.
Yeah. Yeah.
I can sing.
Yeah.
Wimbo ninashukuru unasema hivi: nakuona umekata tamaa, nafsi imechoka, huoni tena kuendelea, moyo umesinyaa, but taratibu ndo mwendo mdogo mdogo utafika. Yeah. Subira yavuta heri na yako itafika, usikate tamaa, zaidi sema nashukuru Baba kwa yote, kwa yote.
Wow.
Nashukuru Baba kwa yote, say for all. So kifupi ni perfect, yes.
That is perfect. Okay. Ilikuwa lakini ni wazo gani ambalo lilipata wakati unauandika huo wimbo labda?
Nilipata wazo kwa sababu niliona muda mwingi tuna dumu sana magotini kuomba jambo lako liende, sio sisi tu, hata watu wa secular, hata mtu yeyote, wote wanategemea kwamba jambo langu fulani Mungu akinisaidia likienda vizuri, wote tunaomba.
Yeah. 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 Yeah.
Kwa hiyo wengi waga tunaona labda kwa mwaka huo au kwa kipindi hicho jambo lako lile liomba halijatimia. Ni sawa na yule mtu ambaye labda analalamika kwamba mtu fulani yani kwa nini anisaidii? Kumbe saa ingine ni kama mwamvuli ambao unangoja mvua au koti unangoja baridi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo baridi ikifika, koti itakufunika. So kikubwa zaidi ni kwamba nyimbo kama hizi tunakuwa tunaandika kwa sababu ni mambo yanayotukuta, ndio tunajua yanawakuta na wengine, kwamba mtu naomba kitu unaona kama upewi, basi unakuwa ni mtu wa kuomba, kushukuru, ukumbuke.
Yeah.
Mimi ndo maana nikatoa nyimbo ya kwamba nashukuru hata kwa hayo mapito, najua mbele na boom boom, Mungu ametuandalia, tunatoka.
Samuel amemaliza yote.
Yes, yes,
Haki ya Mungu, Samuel amemaliza yote.
yes,
Okay, mpenzi mtazamaji wa Angel TV, alikuwa ni Samuel ambaye amepokea tuzo ya wimbo bora wa Injili. Vwawa FM haikuwa inagawa tu tuzo kwa wale wasanii wa Bongo Flava au tasnia, naweza nikasema kwa upande wa Bongo Flava tu, lakini pia kwa upande wa nyimbo za Injili na huduma za Injili kwa ujumla. Na naweza nikasema Injili ni kile alichokifanya Kristo Yesu pale msalabani, kwamba tulikufa naye tukazikwa naye, na pia alivyofufuka tulifufuka naye, na anavyopanda kuenda kuketishwa tuliketishwa naye.
yes. Sincerely speaking,
Remember that Angel TV, we are one Africa, we made it. We are the first and the best. Thank you for watching our channel. Angel TV, together we can. Thank you for watching our channel.
God bless you. God bless.